الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Nakumbuka juzi tumezungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipengele katika riwaya zinazohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na vile ambavyo Muislamu anapaswa kujibeba katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukaambiwa faida ya kufunga na tukawa tumefika mahali ambapo ilikuwa ni kufuturu. Tukaambiwa mustahabati katika kufuturu, kuna mustahabati ambazo ni sunna ambazo takana mtu kuzifuata. Ya kwanza ilikuwa kwamba kuchelewesha kufuturu, badala ya kufuturu wakati kunaadhiniwa, kufuturu baada ya swalati isha ni sunna, lakini unaweza kuharakisha ikiwa wewe ni mnyonge, hali yako si nzuri, ukawa umeharakisha wakati ule wanaadhini, ukawa wewe ni mwenye wakati wa iftari ukawa umefuturu baada ya kumaliza imsak. Alafu ya pili tukasema kwamba mtu ni sunna au imesisitiza kwamba mtu afuturu na kitu ambacho ni cha halali, na ikiwa kuna kitu ambacho kinaweza kuwa chapelekea kushuku kwamba hiki chakula ni cha halali ama hii hela nilizochuma au chakula nimekinunua na hela ambazo sio za halali, inafili ni vizuri mtu kujitenga kufuturu na chakula kama hicho. Tukasema kwamba kwa vile kuna sehemu watu wafuturisha watu na ni watu ambao wameaminika kwamba mali zao ni za halali, pia unaweza chukua hiyo fursa ukawa ni mwenye kushiriki nao kufuturu, ama ufanye biashara, ufanye kazi, upate hela ndani ya hiyo kazi ambayo umeshughulikia, ukanunue chakula ambacho ni cha halali cha kufuturu. Ya tatu nilisema kuna dua ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maimamu pia alayhimus salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, waliweza kuzisoma pindi wanapofuturu, wanapoongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimwambia Allahumma laka sumtu, ewe Mwenyezi Mungu kwako nimefunga, wa ala rizqika aftartu, na kwa riziki yako ndio hiyo naivunja hiyo saumu au nafuturu, wa alaika tawakkaltu, na kwako nimetawakal. Hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia saumu ya hiyo siku. Kwa hii dua Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakulipa ajira yako na anakubali maombi yako. Kuna zile nyingine ilipatikana Allahumma rabban nur alazim, pia hiyo dua unaweza kusoma wakati wa iftari, unapoendelea kumenya menya vyakula vyako kidogo, unaisoma hiyo dua. Kuna nyingine imepokelea kwamba Amiru Mu'minin alayhi salam alikuwa anasema bismillahi bismillahi Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna, ewe Mwenyezi Mungu kwako wewe tumefunga na kwa riziki yako tumefuturu. Taqabbal minna, ewe Mwenyezi Mungu takabalie sisi, innaka anta samiul alim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa ujuzi, ni mjuzi. Hiyo ilikuwa ni ya tatu. Ya nne tukasema kwamba pia unapochukua tende ya kwanza pia imepokelewa unaweza sema bismillahir rahmanir rahim ya wasi al maghfira aghfirli, ewe mwingi mpana wa kusamehevu nisamehee mimi. Hiyo pia ni dua ambazo zimepokelewa kutoka kwa maimamu kufuatana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tukajifunza pale kwamba kila siku Mwenyezi Mungu wakati wa iftar, Mwenyezi Mungu huwafungua, huwatoa watu kwa listi ya moto, watu elfu elfu, yani watu milioni 1 wakati wa iftar. Kwa hivyo unapofuturu, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe amekujalia kwamba uko miongoni, ikiwa umeandikiwa wewe ni mtu wa motoni, Mwenyezi Mungu awe amekutoa katika hiyo listi ya watu wa motoni. Ya tano tukasema An yatluwa suratul Qadr inda al-iftar, katika hali yako kujisomea wakati unafuturu, una faragha hivi, unajisomea sura inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu al malaikatu waruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr salamun hatta matla al fajr. Hiyo ni katika mustahabati ambazo muumini wakati anafuturu anaweza kuzifanya kama anaweza zote ama baadhi ambazo anaweza. Ya sita, an yatasaddaka inda al-iftar. Hii ndio tulikuwa tumefikia ile siku ile tumekuwa hapa Alhamisi, tulikuwa tumeifikia. Ya sita ni kwamba wakati wa iftar kutasaddaq, kutoa sadaka wakati huu. An yatasaddaka inda al-iftar wa yuftiru as-saimina walau bi'adadin min at-tamr, yani au anatoa wakati ni sunna au inajuzu inakubalika kutoa sadaka wakati wa kufuturu ama kufuturisha wale ambao wamefunga hata kama ni idadi ndogo, minatamri, kwa kutumia tende au bishurbatin min alma, au maji, kinywaji kutokana na maji. Wa anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anna man fattara saiman, kwamba yeyote mwenye kumfuturisha mwenye amefunga, falahu ajru mithluhu min duni an yankusu min ajrihi, utapata ajira ya ule ambaye alikuwa amefunga bila ya ujira wake kupunguzwa. Kwa vile alikuwa amefunga, unapata ajira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kufuturisha pia alikuwa anapata ajira kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akimfuturisha mtu mwingine anapata ajira ya huyo mtu bila ya ajira ya huyo mtu kufanya nini? Kupunguzwa. Min ajli ay shay'in wa kana lahu mithla ajri man ma amilahu min alkhairi biquwwati dhalika at'am, na atakuwa amepata ajir ya mwenye alishughulikia mpaka kwa nguvu zile ya hiyo chakula ambayo amefanya nini, alikuwa amekula. Warawa Ayatollah al-Allama al-Hilli, imepokelewa kutoka kwa Ayatollah al-Hilli katika kitabu chake kinaitwa Ar-Risalatu As-Saadiyya kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam, anna, kwamba ayyuma mu'min, kwamba muumini yoyote, at'ama mu'minan lukmatan fi shahr Ramadan, akaimulisha mu'min chakula katika mwezi wa Ramadhani, kataba Allahu lahu ajru man ataka 30 rakaba mu'minatan wa kana lahu inda Allahi ta'ala da'watan mustajaba, kwamba mwenye muumini yoyote, ayyuma mu'min, yeyote muumini yoyote, atama mu'minan, atakayemlisha muumini mwingine, lukmatan min shahr Ramadhan, chakula katika mwezi wa Ramadhani, kataba Allahu lahu ajru, Mwenyezi Mungu anamwandikia ujira, min man ataka 30 rakaba, kwamba ndio ujira wa mtu ambaye amewaachilia huru watumwa 30. Wa kana lahu inda Allahi ta'ala da'watan mustajaba, na mbele ya Mwenyezi Mungu atakuwa dua yake inafanya nini? Imejibiwa. Ya saba, almathuru tilawatu suratul Qadri fi kulli layla 1000 marra, ikiwezekana katika kila usiku wa Ramadhani ujitatiti usome Suratul Qadr mara 1000. Ina thamani yake, ina thawabu zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya nane, an yatlu suratu Hamim ad-Dukhan fi kulli laylatin 100 marra in tayassarat, kwamba ikiweza kusoma suratu Hamim, suratu Dukhan mara ngapi? Mara 100 ikiwezekana. Pia ni sunna katika sunna za huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya tisa, warawa as-sayyid anna man qala fi hadha ad-du'a fi kulli laylatin min shahr Ramadan Ghufirat lahu dhunuba 40 sana, kwamba mwenye kuisoma hii dua ifuatayo katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehea dhunubahu 40 sana, dhambi za miaka 40. Ni dua gani? Dua ambayo huwa tunaisoma kila usiku wa Ramadhani kabla ya kusoma dua iftitah. Allahumma rabba shahr Ramadhan alladhi anzalta fihi alquran, ewe Mwenyezi Mungu Mola wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, alladhi anzalta fihi alquran, mwezi ambao au kwayo umeteremsha Qurani, waftarata ala ibadika fihi siyam, na ukawajibisha kwa waja wako kwa huo mwezi kufunga. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, mswalie mtume na ali zake. Waruzukuni hajja baitika alharam, ewe Mwenyezi Mungu uniruzuku kuzuru Kaaba yako tukufu, fi ami hadha, kwa mwaka wangu huu, wa fi kulli am, na kwa kila mwaka mwingine ujao. Waghfirli tilka dhunuba alidham, na unisamehee yale madhambi makubwa. Fa innahu la yaghfiruha ghairuka, kwamba kwa sababu hakuna mwingine anayeweza kuyasamehea hayo madhambi makubwa, ghairuka, isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rahmanu ya Allam, ewe mwingi wa rehema, ewe mjuzi. Al-ashir, ya kumi, an yadwa ba'da al-maghribi bidua al-hajj alladhi marra fi al-qism al-awwal min a'mali ash-shahr. Kuna dua ambayo ni ya haji huwa tunaisoma ambayo imepita huko mbele, insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia tutasoma hiyo dua ya 10 na ya 11 katika kikao chetu kifupi cha kesho insha Allah, kama tutajaliwa kuwa pamoja tena kwa baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika wale ambao tumefunga na akatakabali saumu yetu, tuwe ni wenye tumetoa sadaka na ikawa Mwenyezi Mungu ametakabali sadaka zetu, tuwe ni wenye tumeombea wagonjwa na Mwenyezi Mungu akawa amewapatia shifaa, na tuwe ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewafutia madhambi yao, na miongoni mwa wale wakati wa magharibi Mwenyezi Mungu anapofuta majina watu ambao wameandikwa kuingia motoni watu milioni 1, na sisi tuwe miongoni mwa hao watu ambao tumefutiwa, ikiwa tumewekwa katika wale watu ambao wanaingia motoni inshallah. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.